Nilivyowaambia, bunge limeanza. Mimi nafuatilia sana hivyo vitu toka zamani. Bunge limeanza eh? Kwa hiyo kuna wabunge wanaotoka Ulaya wanakuja. Wale wabunge ni mtandao. Wale wabunge wamelipa mabilioni na mabilioni na matilioni ya pesa. Wale wabunge wanahitaji kumsaidia Samia kwenda kusemea Ulaya kwamba Samia kuhusika katika mauaji. Kwa sababu kama mnajua ishu ya Samia ilianzia kwenye bunge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Eh bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa kwanza imefungwa kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii account. So guys, kama huja subscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo guys, Rachel Dangwa anaongelea kuhusu bunge liloanza. Bunge anasema limeanza, ile bunge liloanza leo wengi wao wametoka Ulaya, ni watu waliotoka nchi za Ulaya kuja hapo kwenye bunge, sio watu wako Tanzania. Na hao wamekuja hapo Ulaya, wametoka Ulaya wamekuja Bongo kwa niaba moja, wamekuja pale kuja kuclean, yani kumfanya Samia ni msafi, hajafanya kosa lolote, hajaua mtu wote, hakuna chochote kilichotendeka ndani ya Tanzania. Sasa anaambia wale wapo diaspora, anaambia diaspora, sikilizeni, hao watu wakishamaliza bunge lao wakijaribu kurudi kwenye hizo nchi wanazoishi, kwa maana wengi wao hawaishi ndani ya Tanzania, wanaishi nje ya Tanzania, wana uraia wa nchi nyingine. So wakirudi kwenye hizo nchi, mwanze kuwafuatilia mmoja mmoja, mwanze kuwakanya kama wao vile wanavyosema, wanavyodanganya kule,
Kama nilivyowaambia, bunge limeanza. Mimi nafuatilia sana hivyo vitu toka zamani. Bunge limeanza eh? Kwa hiyo kuna wabunge wanaotoka Ulaya wanakuja. Wale wabunge ni mtandao. Wale wabunge wamelipa mabilioni na mabilioni na matilioni ya pesa. Wale wabunge wanahitaji kumsaidia Samia kwenda kusemea Ulaya kwamba Samia kuhusika katika mauaji. Kwa sababu kama mnajua ishu ya Samia ilianzia kwenye bunge. Wale wameshalipa vyao, wabunge watakuja hapa. Inawezekana sana wakafikia Zanzibar au inawezekana sana wakafikia Arusha. Watajifanya wanaangalia, huenda wataingia mpaka bungeni kwamba wamekuja kutembea. Yaani wao Ulaya watajua kwamba wamekuja kutembea kama bunge, kuangalia vitu vinaenda vipi na nini na nini na nini. Lakini wale ndugu zangu wale ni mtandao wanaopenda. Sasa basi Abdul Samia.
kwa kuwadanganya Watanzania, kwa kuwaambia bwana hakuna kilichotokea sijui nini, wanachukua yale maneno ya kule ili wayalete huko. Sasa ukifikiria maneno kama hao, sometimes unaweza ukaona kama yana ukweli wake, na ukiangalia sometimes unaweza ukasema kama hayana ukweli. So hatujui ukweli utakuwa vipi, lakini maneno hayo yamekuwa sio mara yake ya kwanza. Mnamuelewa sana Rachel Dangwa, kila wakati anakuja kingine kipya, na kila atakachokisema watu wakikifuatilia, sometimes unakiona kama hiki kitu kimekuwa ni cha ukweli, sometimes ukifuatilia unaona kama hapana, sio cha ukweli, lakini maneno mengi anayoyasemaga Rachel Dangwa ukiyafuatilia yanakuja kuwa ukweli. Hata kama hayajatokea kipindi kile, unakuja kuyapata muda baada ya miezi miwili au baada ya mwezi, ndio unaanza kuona yani mabadiliko ya kile kitu alikuwa anasema. Sasa hatuelewi hizi information Rachel Dangwa yeye mwenyewe anazipataga wapi? Kuna watu wanamfanyia kazi au inakuwaje? Kwa sababu lakini yeye kila akiongea anakwambiaga bana, mimi na satellite zangu zipo mle ndani. Tunajua hakuna satellite, lakini inawezekana kama kuna connection fulani au kuna njia yoyote anazotumia yeye anazopata hizo information, kwa sababu yeye hatuwezi kusema labda ni redio fulani ana watangazaji wako pale wanaenda kuchukua habari ndio wanamsambazia, sio hivyo. Sasa unaweza ukajiuliza haya habari zote anazozisema zinazosambaa mitaani zinatokana na wapi? Na always atakachokisema ukikifuatilia tu kina upande kinaelekea. So maneno haya mimi kila wakati yanakuwa yanashangaisha, nashindwa kuelewa hapa kuna ukweli gani na kuna uongo gani. Lakini sio mara yake ya kwanza kama kweli tukisema tuongelee kuhusu maneno ya Rachel Dangwa. Kuna kipindi aliwahi kusema kwanza Polepole ametolewa amepelekwa Bagamoyo. Kuna wakati alisema Polepole amerudishwa. Yani maneno ni mengi sana huwa anayaongelea, na kila ukiasikiliza siku baada ya siku unaona neno lingine jipya, ukisikiza hilo unaona lingine jipya, ukisikiza so anakuja na maneno tofauti tofauti, huwa sometimes hata mimi mwenyewe anachanganya, lakini tuseme ukweli, maneno yake anavyoyaongea ukiasikiliza vizuri unaona tu huyu dada haya maneno labda yana ukweli fulani.
E bwana, nashukuru sana guys. Kama huja subscribe usisahau kusubscribe kwa sababu ile account kubwa imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. See you next video guys. Bye bye.